Hujambo na karibu katika mfululizo wa vipindi vyetu vya kujifunza jinsi gani ya mfugaji na mkulima anavyoweza kufuga kitaalamu pasipo kutumia madawa kwa ajili ya kupata faida na hatimaye kufikia lile lengo ambalo alikuwa amekusudia. Leo ningependa tujifunze kuhusiana na magonjwa ya kuku. Kama wengi tunavyojua, yapo magonjwa mbalimbali ya kuku. Kuna kama vile bacterial diseases, yani magonjwa yanayosababishwa na bakteria, viral diseases, magonjwa yanayosababishwa na virusi, protozoa diseases pamoja na parasitism diseases. Lakini leo ningependa tuangalie ugonjwa mmoja ambao unasumbua kuku wengi, ni ugonjwa wa virusi. Ugonjwa huu unaitwa avian pox au fowl pox, kwa maana ya ugonjwa wa ndui ya kuku. Ni ugonjwa wa virusi ambao unaenea kwa polepole, lakini matokeo yake ama mlipuko wake ni mkubwa na ni wa ghafla, na unaweza ukasababisha hasara kubwa sana kwa mkulima ama mfugaji. Kwa kawaida ugonjwa huu husababishwa na aina ya virusi wanaojulikana kama Avipox virus. Ni virusi ambao wanapatikana katika nchi za ukanda wa tropical, kwa maana ya ukanda wa joto, na pia wana uwezo wa kuhimili kwa muda mrefu sana mazingira magumu. Virusi hawa hushambulia makundi ya aina ya ndege mbalimbali kama vile kuku, wanashambulia pia bata mzinga pamoja na ndege wa aina nyingine. Maambukizi yake huwa ni makubwa sana na mwathirika zaidi huwa ni kuku pamoja na hao ndege wengine ambao nimewataja. Lakini ikumbukwe kuwa ugonjwa huu ama virusi hawa wanaanza kushambulia kuku wa aina zote, kwa maana wanaweza kushambulia kuku wa umri wa aina yoyote yule, isipokuwa kifaranga wa kuanzia siku 1 mpaka siku 7 huwa ni ngumu sana kushambuliwa na ugonjwa huu, na matokeo yake unakuta kuanzia kifaranga cha siku 14 na kuendelea, basi ugonjwa huu kama utaweza kufika, basi vifaranga pamoja na kuku wazima wanaweza kuwa hatarini kuathirika. Sasa tuangalie ni kwa jinsi gani ugonjwa huu unaweza kuenea. Zipo njia tatu za kuenea kwa ugonjwa huu. Njia moja hapo tunasema ni kupitia hewa, yaani mfugo unapovuta hewa ya kuku ambaye ameathirika, basi anaweza pia kupata virusi hivi. Njia nyingine tunasema ni kwa direct contact, yaani kugusana. Mwathirika wa ugonjwa huu anapogusana na ambaye sio mwathirika, basi moja kwa moja inapelekea kuweza kupata maambukizi ya virusi hivi. Njia nyingine ni kwa njia ya mosquitoes, kwa maana ya mbu. Mbu anapomuuma kuku ambaye amepata maambukizi ya virusi hivi, basi huweza na anapoenda kumuuma kuku mwingine ambaye hana virusi hivi, huweza kumwambukiza na kumwacha akiwa tayari ameathirika. Na pia ni dalili zipi ambazo unaweza ukaziona ukaweza kugundua kwamba ni ugonjwa huu wa ndui? Kitaalamu tunasema dalili huanza kujitokeza siku ya 4 mpaka ya 10 baada ya maambukizi. Pia dalili nyingine tunasema ni mortality rate inaanza kuwa low, yani idadi ya vifo inaanza chini na kupanda na kupanda mpaka inafika kwa 50%. Pia dalili nyingine kama nilivyosema hapo awali, kifaranga wa wiki 2 yuko hatarini kushambuliwa na ugonjwa huu, na kifaranga huyo ataanza kutokwa vinundu vinundu kwenye sehemu yake ya mbele ya pua. Na kama tunavyofahamu, maeneo makuu ambayo ugonjwa huu wa ndui unashambulia ni maeneo ya wazi ya kuku, yaani maeneo yale ambayo hayana manyoya kama vile mdomo, macho, kwenye combs, yani kile kilemba cha kuku pamoja na wattles vile vinavyoning'inia. Kwa hiyo kwa kifaranga unakuta anashambuliwa sehemu kama hiyo ya mdomo ama pua pamoja na miguu. Miguu ya kifaranga inakuwa kama inatoka madoadoa au mabaka mabaka. Kwa hiyo unapoona dalili hii, basi hiyo ni ndui ambayo imepelekea kifaranga huyu kukutwa na madhia kama hayo. Pia dalili nyingine unakuta kuku anaanza kunyonyoka manyoya, anaanza kunyonyoka manyoya kuanzia sehemu ya mkia kwenda kwenye mabawa, na ngozi inakuwa kama ina vinundu vinundu vingi, yani kama viupele upele. Unapoona hivyo basi jua ni shambulio la ndui na unaweza ukachukua tahadhari. Pia kama nilivyokwisha kusema hapo awali, kwa kuku wazima ama kuku wakubwa wanashambuliwa sehemu za kichwa. Kama unavyoona wattles imeshambuliwa sana pamoja na cob, yani kile kilemba, pamoja na sehemu za kuku zinazoning'inia chini ya mdomo au chini ya kichwa. Kama unavyoweza kuona vinakuwa kama vinundu vinundu vingi ambavyo vinapelekea maumivu makali sana kwa kuku na kuweza kusababisha kuku kushindwa kula ama kushindwa kutaga au kushuka uzito pamoja na kupoteza afya yake na vitamini na kupelekea kifo kwa mfugo wako. Na unapofanya postmortem kwa maana ya upasuaji, ile sehemu ya kupitishia hewa respiratory, ule mrija wa kupitishia hewa unakuta tayari umeathirika, umelika na unaonekana kama ulikuwa una dalili ya kupata kansa, kwa maana una vidonda vingi na inaonekana kuna kama vile unaelekea kuoza. Kwa hiyo utaweza kuona ni kwa jinsi gani ugonjwa huu unavyoshambulia kuku. Kama hautachukua hatua za awali za kuweza kudhibiti ugonjwa huu ni hatari, kwa sababu unashambulia polepole, unashambulia polepole, mwisho wa siku vifo vinatokea kwa ghafla kwa 50% na kuendelea. Pia tunasema kitaalamu magonjwa mengi ya kuku huwa yanafanana dalili na huwa tunatibu kulingana na historia ya mfugo, tunaangalia mazingira yake, tunaangalia dalili zake na kupitia aidha kinyesi na muonekano ndipo tunapojua tuweze kufanya nini, kwa sababu magonjwa mengi ya kuku huwa yanafanana dalili. Kwa mfano, ugonjwa huu wa ndui unafanana na magonjwa kama ya aina tatu. Ugonjwa wa kwanza tunasema kitaalamu unaitwa avitaminosis, yaani upungufu wa vitamini. Kwa mfano avitaminosis A, upungufu wa vitamini A. Pia ugonjwa huu wa ndui unafanana na ugonjwa kama wa Marek's disease, tunasema dalili zinafanana. Pia ugonjwa huu wa ndui unafanana na fowl cholera. Fowl cholera ni ugonjwa ambao ni ugonjwa wa mfumo wa hewa. Kuku anapata matatizo kwenye mifumo yake ya hewa, anashindwa kupumua inavyostahili. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ugonjwa huu unavyofanana na magonjwa mengine. Kwa hiyo tunasema inahitaji utaalamu zaidi kuweza kugundua na kutibu zile dalili. Na kuhusu matibabu ya ugonjwa huu, mpaka sasa hakuna dawa ambayo imekwisha kuthibitishwa kitaalamu kwamba inaweza kutibu ugonjwa wa ndui ya kuku.
Kwa hiyo virusi, asilimia kubwa ya magonjwa ya virusi unakuta hayana tiba. Badala yake tunasema tunachukua prevention and control. Tunaangalia namna ya kukinga pamoja na kuzuia au kutibu zile dalili. Sasa ili kuweza kuprevent ugonjwa huu wa ndui, hatua ya kwanza, ndugu mtazamaji na mfugaji, unashauriwa kuchanja, yani vaccination. Chanja kwa muda unaostahili pamoja na umri unaostahili. Pia chanjo ya ndui tunasema huwa inachanjwa kwenye wing, yani wings, kwenye mabawa. Na kwa ushauri zaidi, unapofika umri wa kuchanja, muone mtaalamu ambaye unajua na uwezo wa kukusaidia katika masuala ya kuchanja, kwa sababu tunasema si kila mfugaji anaweza akawa ni dokta. Mambo mengine hasa kuhusiana na chanjo ni vitu vya msingi, kwa sababu kwenye chanjo ndipo kuna kinga ya kuku. Unapokosea kuchanja, basi ni rahisi kuku wako kushambuliwa na magonjwa hapo baadaye. Pia njia nyingine ya kucontrol ugonjwa huu wa ndui ya kuku tunasema control cannibalism. Cannibalism ni ile hali ya kuku kudonoana wao kwa wao, na hii hutokea mara nyingi pale kuku wanapofikia steji ya ujana. Kuku wanapoelekea kuwa vijana, unakuta wana tabia ya kudonoana, na ni hatari kwa sababu unakuta wanaenda mbali zaidi, kuku mwingine mpaka ananyonyoka mabawa na inapelekea anatoka manyoya na inapelekea kutokwa damu. Kwa hiyo tunasema ipo njia kama mbili za kucontrol hii hali ya cannibalism. Njia ya kwanza tunasema watenganishe kuku wako kama wamebanana, yaani hakikisha kuku wako hawajabanana, na kama wamebanana basi watenganishe bandani, wapunguze wabaki kuwa wachache. Na njia ya pili tunasema uwe na kawaida ya kuweka ama kuning'iniza majani kwenye banda lako la kuku, kwa maana ya mchicha au mboga mboga zozote za majani ambazo kuku wanapenda kula. Kwa kufanya hivyo utakuwa unapata faida mbili kwa wakati mmoja. Faida ya kwanza, kuku wako wanapata vitamin A, na faida ya pili, wanaacha kudonoana. Yaani kuku anapojisikia hamu ya kumdonoa mwenzake, basi unakuta anaenda badala ya kutumia ule muda kumdonoa mwenzake, anaenda kudonoa yale majani, na ataweza kutumia muda kuweza kucheza na yale majani, na unakuta cannibalism inapungua ndani ya banda, na mpaka inafika muda wa kwenda kuwauza au kuvuna mazao yako ya kuku. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo utakuwa umezingatia na umetimiza vigezo ambavyo unaweza ukasaidia kupunguza maambukizi ya ugonjwa huu ama kutokea kwa ugonjwa huu wa ndui. Endelea kufuatilia vipindi vyetu.